But unfortunately, we are not given the free will to make decisions on our own mineral resources.
Anasema lakini kwa bahati mbaya hatupewi uhuru wa kufanya maamuzi yetu sisi wenyewe kwa maslahi yetu sisi wenyewe.
There's always Big Brother.
Anasema siku zote kuna Big Brother. Sasa hapa ametumia lugha nyepesi, lakini DJ Sma huwa anachana na black and white. Big Brother ndo hao. Alikuwa anafanya kazi kwenye benki, benki ambayo haijulikani, ipo lakini haijulikani. Benki hii iliundwa katika miaka 1950 huko.
By the IMF, the CIA, and the American State Department.
Iliundwa na watu watatu: CIA, World Bank, Benki ya Dunia na State Department.
To lend money to developing countries.
There's always Big Brother who decides. And when you fight and say, no, we are not going to do this,
Anasema siku zote kuna Big Brother ambaye ndo anakupangieni mfanye nini, na iwapo utaamua kwamba hapana, mimi sifati matakwa yenu, sikiliza anachokwambia.
they use the system.
Wanatumia system. Wanaitumiaje? Sikiliza. Na anasema sasa matokeo yake ni kwamba sarafu zao, pesa zao zinaangamizwa. Leo hii nadhani mnajua jinsi sarafu za Mwafrika zilivyodhoofika. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse, natumai mko poa. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani za dhati kwa wote ambao mmechangia kwa njia moja au nyingine kwenye swala langu la kiafya. Bado sijapona, naendelea kufuatilia. Kuna ambao mmetoa mchango wa kifedha, nashukuru sana, Mungu akubarikini mlipotoa. Kuna ambao kutokana na sababu moja au nyingine hamjatoa mchango wa kifedha, lakini mmeniombea dua, asanteni sana. Kuna ambao pia mmenipa pole, asanteni sana, Mungu akubarikini. Hii ni process kwa kweli ambayo itachukua muda mrefu, kwa sababu kama kuna mtu yote ambaye ana uzoefu wa hivi vitu na anajua kwamba pingili za mgongo zimemisalign, zimebadilisha utaratibu wake, ni issue ambayo inaweza ikachukua, kutokana na mujibu wa mtaalamu, kaniambia inaweza ikachukua mwaka mzima, kwa sababu itahitaji mazoezi ya kuweza kurudisha spinal cord kukaa ilivyokaa, kwa sababu ilinichukua muda mrefu kubadilisha mfumo wa asili wa uti wa mgongo. Kwa hiyo nianze kwa hilo kwa kutoa asante sana kina Kaptango, kina Sky, washikaji zangu wote wa kwenye Fuse Group na wengine ambao wako hapa. Siwezi kutaja everybody, lakini nashukuru sana, Mungu akubarikini. Sasa mambo ni mengi ambayo yanaendelea, nasikitika kwa sababu natamani, kwa kweli natamani sana Mungu anijalie nirudi kwenye afya, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi ambacho kina mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Iran na Israel, na baada ya lile shambulio la Iran kwenda kule, kuna vitu vingi sana vinatokea pale, mambo ni mengi. Sasa hii video ni niliyoahidi kwamba nitaitengeneza part 2 ya video ya awali yenye anwani inasikitisha. Huu ni ushahidi wa wazi jinsi Afrika ilivyo bado kwenye utumwa. Sasa hii ni part 2. As usual, DJ Sma, facts and logic, tunaenda na ushahidi. Sasa naomba tusikilizane. Hii interview ni ndefu kidogo, aliifanya Harvard University nchini Marekani. Huu ni mke wa rais, na kushaurini mwende mkaisikilize kwa urefu. Mimi nimeikata tu baadhi ya vipande na nikakusanya na baadhi ya vipande vya profesa mwingine, ili nataka Waafrika waelewe kwa ukamilifu wake jinsi hii issue ilivyo nzito kwetu na ilivyo na madhara kwetu, kwa sababu ndo njia pekee ambayo Mwafrika anaweza akaja akijikwamua. Sasa watu wengi wao wanauliza DJ Sma, kwa nini, kitu gani ambacho kinakumotivate? Mimi kinachonimotivate na kitu ambacho nataka niache legacy, kwamba natamani nije ni inspire. Huenda kukaa kuna mzazi anamsikiliza DJ Sma akawa inspired, akakuza wanawe, wakaja wakawa kina Thomas Sankara, wakakuza wanawe, wakaja wakawa kina Julius Malema, wakaja wakawa kina Nelson Mandela, wakaja wakawa kina Kenyatta, wakaja wakawa kina Ali Hassan Mwinyi, wakaja wakawa kina Nyerere, wakaja wakawa viongozi waliopita kina Sekou Toure wa Kiafrika, ambao hata akitokea mzazi mmoja akalea watoto wake kiakili, kimentality, kimawazo, kielimu, wakaja wakawa wapambaniaji wa uhuru wa Kiafrika, inatosha. Au hata kama kuna mtu ambaye huenda akawa yuko kwenye position akafaidika na hii na akaja akawafaidisha Waafrika, pia inanitosha. Sasa tumsikilize huyu mama.
Lack of education. If we can have African women educated, enlightened, and empowered through education, most of these things that are happening to Africa and the women in Africa today will not be happening.
Kwa hiyo ameulizwa akasema lack of education, kukosekana kwa elimu. Na hapa specifically ameongelea kwa sababu huyu ana taasisi yake ambayo inatetea haki za wanawake, ni mke wa rais. Amesema kwamba lau wanawake Wakipata elimu na wakawezeshwa, matatizo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii ya Mwafrika yataondoka. Na naomba nikwambieni kitu kimoja, hakuna mtu muhimu kwenye jamii kuliko mwanamke. Mimi niko dhidi ya equality or equality of outcome, usawa au usawa wa matokeo, lakini siko dhidi ya mwanamke. Naelewa umuhimu wa mwanamke katika jamii, na mwanamke akipata elimu sahihi, akiwezeshwa na akatekeleza majukumu yake, basi jamii yoyote itafanikiwa. Na mwanamke atakapopotoshwa na kuharibiwa, na ndo lengo lao ya hizi kampeni zao sijui za usawa, si kuwezesha na kila kitu, sio zote, ila ajenda wanayokuja nayo ina siri nyuma ya kimasihi dajali ya kiantichrist, kwa sababu ukishampotosha mwanamke ujue umepotosha jamii nzima. Kwa hiyo anachosema ni kweli na naunga mkono.
One of the most fundamental corruptions of the social contract in human history is colonialism.
Yeah.
And it's that mechanism that some states have used to extract resources from other places, such as Sierra Leone.
Kwanza huyu jamaa nitakuja kumwongelea ambaye ndo moderator. Kwa hiyo anasema moja ya majanga makubwa sana katika social construct ni ukoloni. Ukoloni ulitumika vibaya sana na hakuna watu walioathirika vibaya zaidi ya ukoloni kama kwa Waafrika. Na anasema ukoloni huu ndio uliotumika kunyonya na kufyonza faida katika nchi ambazo zilitawaliwa, mojawapo ikiwa ni Sierra Leone, kwa sababu huyu ni mke wa rais wa Sierra Leone.
That deprives countries of the resources they need
Hiyo ule ukoloni na unyonyaji unazinyima zile nchi rasilimali na kipato ambacho wanahitaji. Unatakiwa utofautishe between wants and needs, uhitaji na matakwa. Uhitaji ni kitu ambacho cha lazima, ambacho bila hicho unakuwa kwenye mazingira magumu.
for government services,
Amesema uhitaji kwa ajili ya government service, kwa ajili huduma za serikali kwa raia wao. Kwa hiyo ule unyonyaji unawanyima. Kwa hiyo kama umeangalia video part 1, na kama hujaangalia nakwambia huwezi kuielewa hii video vizuri, nenda kaiangalia ile video ya kwanza ndio utaelewa nakwambia hapa. So hapa anachokisema, anasema kwamba huo ukoloni unazinyima nchi husika rasilimali na kipato kwa ajili ya kuhudumia raia wao, na moja ya mbinu wanatumia ndio yale madeni.
for education, for health. So I was hoping you could reflect a little bit on what those forces have done to Sierra Leone and what kind of accountability we might be able to think about, just to imagine a way forward from where we've begun now.
Kwa hiyo akasema, naomba uniambie, baada ya kuongelea madhara ya ukoloni, hebu niambie madhara ya ukoloni katika nchi yako Sierra Leone yameathiri vipi?
When you look at what Sierra Leone have to offer, when it comes to our mineral resources,
Anasema ukiangalia kitu ambacho Sierra Leone wanacho cha kuofa, kutoa, ukiangalia na rasilimali zetu na madini yetu,
the kind of mineral resources we have in our country is enough to take care of everybody in that country.
anasema rasilimali tulizonazo, madini tulionayo yanatosheleza kumhudumia na kumwezesha kila mmoja wa raia wa Sierra Leone.
We should not have a single poor person in Sierra Leone.
Anasema hatutakiwi kuwa na mtu hata mmoja, a single person, ambaye ni fukara, ambaye ni maskini Sierra Leone, kutokana na madini walionayo.
But unfortunately, we are not given the free will to make decisions on our own mineral resources.
Narudia tena, huwezi kuielewa hii video bila kuiangalia ile part 1, na ninakushauri tena, nenda ka refresh memory yako, kaiangalie tena ile video, alafu uje ujoin na hapa utajoin dots vizuri sana. Anasema lakini kwa bahati mbaya hatupewi uhuru wa kufanya maamuzi yetu sisi wenyewe kwa maslahi yetu sisi wenyewe.
There's always Big Brother
Anasema siku zote kuna big brother. Sasa hapa ametumia lugha nyepesi, lakini DJ Sma huwa anachana na black and white. Big brother ndo hao wakoloni wenyewe kupitia nchi zao, serikali zao na corporation zao, kina BlackRock, kina Vanguard, kina State Street na wengineo, kina JP Morgan na wale wengine.
who decides. And when you fight and say, no, we are not going to do this,
Sikiliza sasa. Anasema na unapoamua kupambana na kusema kwamba hatufati maelekezo ya Big Brother, naomba hapa tuichukulie, nitakuwa naongelea neno hilo alilotumia kwa rais Big Brother. Sasa na kujoinia dots, tumsikilize Professor Howard anachosema.
It doesn't mean to say that there's nothing Africans can do.
Profesa anasema haimaanishi hakuna kitu ambacho Afrika inaweza ikafanya. Kule mke wa rais anasema iwapo mtu utaamua kwenda kinyume na matakwa ya Big Brother, Profesa anakuambia haimaanishi kwamba hakuna kitu ambacho anaweza akafanya, lakini msikilize.
Of course there is.
If Africa does do something different,
Anasema iwapo Afrika itaenda kinyume na kufanya vitu tofauti na jinsi vilivyo sasa hivi, hii system ya kuinyonya na kuikandamiza Afrika,
I assure you living standards of all those in Europe and North America and Asia is going to fall.
anasema na kuhakikishia kwamba hali ya maisha ya Europe, Ulaya, Marekani na West Asia itaporomoka iwapo Afrika itaanza kufanya mambo kwa maslahi yao, hali ya maisha ya kule itaporomoka. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hali yao ya maisha yao leo hii tukisikia first world country, second world country, kwamba nchi ambazo ni tajiri, nchi ambazo zinafaidika, nchi ambazo zina maisha mazuri, faida yao yote, uwezo wao wote unatoka Afrika.
Okay? And that is a big price to pay.
Na sasa hapa ndo anatoa siri, anasema that's a big price to pay, kwamba zoezi hili likifanyika, iwapo inatokea nchi ya Kiafrika moja au nchi za Kiafrika kwa ujumla zikaamua kuweka maslahi ya nchi zao mbele, then ni gharama kubwa sana ambayo zile nchi zitaendelea. Na naomba nikumbushie, nishaongelea lakini nataja tu hapa, Jacques Chirac aliyekuwa rais wa Ufaransa alisema iwapo Ufaransa itaacha kufaidika na Afrika itarudi na kuporomoka kuwa third world country. Ndo hichi
I assure you that the West is not going to allow that without a big fight.
anasema, na kuhakikishia nchi za magharibi hazitoruhusu hilo litokee bila mapambano makubwa. Nikimaanisha nini? Iwapo ni rais au kiongozi yoyote ambaye anapambania maslahi ya Mwafrika, watampiga vita. Iwapo ni taifa ambalo linapambania maslahi yao, itavamiwa, itawekewa vikwazo, itaonewa, yani watafanya juu chini kuhakikisha kwamba hawaruhusu wala hawapungui wala hawakatikiwi maslahi ambayo yanafaidika kutoka kwa Mwafrika.
There's always Big Brother who decides. And when you fight and say, no, we are not going to do this,
Anasema siku zote kuna big brother ambaye ndo anakupangieni mfanye nini, na iwapo utaamua kwamba hapana, mimi sifati matakwa yenu, sikiliza anayechokwambia.
they use the system
Wanatumia system. Wanaitumiaje? Sikiliza.
to stop you. It's either they set you up with the opposition
Ndo maana huwa nasema nchi za Kiafrika wengi, 90% ya wapinzani ni wanafiki na ni vibaraka. Huyu anasema kwamba iwapo utaamua uende kinyume cha matakwa na maslahi ya nchi hizo magharibi na system zao, watawezesha wapinzani kwa kuwafadhili na kuwawezesha na kuwapa data na kuwasapoti na kila kitu ili wakuangushe, au
and they'll be supporting the opposition against you from the back,
watakuwa wanawezesha wapinzani nyuma ya mgongo wako,
or they cause unnecessary chaos in your country
au watasababisha machafuko yanayoepukika katika nchi yako. Ndio yale unasikia nchi nzima imelipuka kwenye maandamano, na hii walijaribu kuifanya Iran. Kama mlifuatilia mwaka jana hivi, kulikuwa kuna maandamano makubwa sana Iran. Ilikuwa ni mpango wa Mossad pamoja na CIA kwa ajili ya ile, mpaka Mrusi alipotuma wataalamu wake ndo akaenda kumsaidia. Same thing waliifanya Venezuela, same thing waliitumia Ukraine kupindua, same thing walifanya ambayo ni Maidan kule, same thing waliifanya Egypt kumtoa Hosni Mubarak. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakitumia kusababisha unnecessary chaos
so that you are not able to even govern your own people.
ili mshindwe hata kujiongoza, serikali isifanye kazi, nchi inakuwa ina machafuko.
They will do things to make you not to be functionable.
Watafanya mambo ya kufanya nchi yako isiweze kufanya kazi, serikali isiweze kufanya kazi, na serikali isipoweza kutekeleza wajibu wake, hali ya kimaisha ya nchi hiyo inaporomoka.
Okay, we're not giving them aid for much more except a little bit of infrastructure to make sure those raw materials get to the ports
Umesikia? Profesa anakuambia na hatuwapi misaada isipokuwa ni kidogo tu kwa ajili ya kuwezesha ile miundombinu ambayo inaruhusu zile malighafi, yale madini kufika kwenye bandari yachukuliwe yaondoke. Hiyo ndo msaada wanayotoa, na ndo maana mpaka leo tangia tunakuwa sisi mpaka leo misaada, misaada, misaada ambayo haina faida yoyote. Mpaka leo hii elimu yetu ni mbovu, mpaka leo hii maji yetu ni mabovu, mpaka leo hii umeme wetu ni mbovu, mpaka leo hii barabara zetu ni mbovu, mpaka leo hii hospitali zetu na afya yetu ni mbovu, pamoja na mamiaka na mamiaka ya misaada, kwa sababu lengo lao sio kutuwezesha, lengo lao ni kuwezesha malighafi na madini yaweze kutoka yanapochukuliwa, yafike bandarini, yaweze kwenda kwao.
and are gotten out of the ground. But for the most part, We give repressive regimes money and power and guns
Lakini anasema asilimia kubwa tunawapa serikali ambazo ni onevu, lakini ni vibaraka wao. Wao hawajali demokrasia, hawajali haki za binadamu. As long as serikali iliyopo inafata matakwa yao, wataiwezesha ile serikali, hata kama ni kandamizi, hata kama ni onevu kwa raia wao. Watawapa silaha, watawapa hela, watawapa uwezo, watawapa kinga ya kisiasa
to keep that system going.
kwa ajili ya kuwezesha hiyo sistimu hiyo iendelee.
This is what it's fundamentally about. All the hypocrisy about transparency and democracy and bullshit like that. It's
Anasema bullshit, kaita kabisa bullshit. O, usawa, uwazi, sijui na demokrasia na haki za binadamu. Kasema huo ni upuuzi mtupu. Huyu ni profesa jamani, sio maneno yangu.
all bullshit. You know? And at least the Chinese don't enter into that bullshit.
Anasema angalau wa China hawaingii huko, hawana ujinga ujinga huo kwamba kujifanya wanakusaidieni sio wanakujalini. Hapana.
They say, we don't care about the whole political environment.
Wachina wanakwambia si hatujali mambo yenu ya kisiasa,
We just give the money.
tunakupeni hela
Okay? And it's for raw material extraction.
na sisi tunahitaji malighafi zenu, kuisha habari.
Period.
And of course, any country that don't have peace cannot develop.
Nchi yote ambayo haina amani haiwezi kuendelea.
You have to have peace before you talk about development. I'll
Naomba nikwambie mfano mdogo. Huwezi kuwa na maendeleo kama hamna amani. Ni miaka mingapi watu tangia wanakuwa mpaka leo hii Kongo haina amani? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna malighafi. Na kuhakikishia leo hii tukiambiwa kwamba Kongo malighafi zote zimeisha, madini yote yameisha, utashangaa vita vimeisha, yale makundi ya waasi yote yatakauka, nchi itapata amani, lakini watakuwa hamna faida yote wanayopatikana. Kwa hiyo ukiona nchi ina machafuko na ina madini, jua ni system ndio imeamua iwe hivyo.
give you a simple example about Sierra Leone. Every mining company that is in Sierra Leone today is owned by a foreigner.
Narudia tena, huwezi kuielewa hii video kama hujaangalia part 1. Anasema hivi, nakupa mfano mdogo. Sierra Leone, anasema makampuni yote ambayo yanafanya kazi ya kuchimba madini ni makampuni ya nje. Sasa hapa ukijoin dots na nilichokwambia, wana ile kitu ambacho kilikuwa kinajulikana kama the Washington Consensus, ambayo ina treaties kadhaa, mojawapo ni double tax. Kampuni yoyote ambayo makao makuu yake yako nje ya Afrika, ikija ikifanya kazi ndani ya Afrika, hailipi ushuru wala hailipi pato. Inachukua inapeleka katika nchi yao, alafu wao ndo wanaamua wakupe ipi. Walioangalia part 1 watanielewa vizuri sana, kwa sababu baada ya kuongelea kule technicalities, sasa hivi nakuleteni mtu ambaye ndo anapambana na hivyo vitu direct.
Every mining company. If it's not the Chinese, it's the American, it's the British.
Anasema kama sio wa China ni Marekani, kama sio wa Marekani ni wa Britain.
Our electricity, Bumbuna, is run by the British.
Anasema umeme wetu Bubuna, wanaoendesha shirika la umeme ni Waingereza. Sasa jiulize, kampuni ya umeme ya nchi inaendeshwa na Waingereza, lakini mpaka leo hii,
And we still don't have light.
na anasema bado hatuna umeme. Tunaweza tukasema kwamba mashirika ya Kiafrika yana ufisadi, sawa. Shirika hili linaendeshwa na Waingereza, lakini bado hawana umeme. Kwa hiyo utajua kugundua kwamba ni makusudi, sisi mpaka leo hii hatuna umeme, hatuna maji, ni system iliyoandaliwa hivyo.
We have a third structure, which is again not known by many people,
Anasema kuna mfumo wa tatu ambao watu wengi hawaujui, sikiliza.
but it's something that was put in place and continues to this very day.
Lakini ni mfumo uliowekwa na unaendelea kufanya kazi mpaka leo hii,
With no one discussing it, no one says anything about it. It
na hakuna mtu anayejadili na hakuna mtu yote anayeliongelea hili swala,
is monopoly buying structures.
ambayo ni monopoly buying structures. Ni umiliki au uendeshaji au uchezeshaji wa mfumo wa ununuzi.
This is for all raw materials and basic agricultural goods produced by developing countries. There are only 4 or 5 Western multinationals that buy all those goods.
Umesikia wanachokifanya? Anasema hii skimu ya ununuzi, anasema malighafi zote, mazao yote na madini yote ambayo yanatoka katika nchi ambazo zinaendelea yananunuliwa na kampuni kati ya 4 na 5 tu ambazo zote ni za magharibi,
And they collude between them.
na wanashirikiana kati yao.
They collude, and in order to make sure their control is total, what they do is they force all the producers to produce the same uniform banana.
Anasema wanashirikiana na ili kuhakikisha kwamba wana control vizuri hizi rasilimali zote, wanalazimisha wazalishaji wote wazalishe kitu cha aina moja. Ametolea mfano wa ndizi.
Get control. So these buyers, they impose that control and they keep pushing the prices down
Na wanaendelea kukandamiza na kushusha bei zizidi kushuka, kwa sababu kwa watu ambao mnajua GDP au uchumi unaangaliwa mna export nini. Kwa hiyo iwapo mna export vitu vingi lakini thamani yenu mnachokipata ni kidogo, uchumi wenu utakuwa mdogo. Ndio maana hela yao inazidi kuwa na thamani.
and down and down. Okay, this is the game. It's economic warfare.
Anasema ni vita vya kiuchumi. Na pale ukirudi kwa hayati alikwambia,
Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi, labda niwakumbushe kidogo. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui.
We're looking for light, electricity. If you don't have electricity, how can you talk about education? How can you talk about health facility? How can you talk about improving the infrastructure of your country?
anasema tunaongelea umeme. Kama hauna umeme utaongeleaje kuboresha elimu? Kama hauna umeme unaongeleaje kuboresha huduma za kiafya? Kama hauna umeme unaongeleaje kuboresha maisha na miundombinu ya nchi?
We don't have electricity. Now, do we actually even have proper water,
Hatuna umeme. Anasema hivi kweli hata tuna maji sahihi,
pipe-borne water, so that our kids will not be sick?
maji masafi yanayotoka kwenye bomba, ili watoto wetu wasiwe wagonjwa kutokana na kolera na magonjwa mengine ambayo yanatokana na maji ya bombani?
We don't have those facilities. Why?
Anasema hatuna hizo miundombinu. Kwa nini?
Okay, we're not giving them aid for much more except a little bit of infrastructure to make sure those raw materials get to the ports.
Jibu, profesa anakuambia hatuwapi misaada isipokuwa misaada ni kuwezesha malighafi na madini yaweze kufika bandarini yaondoke. Kwisha habari. Kwa hiyo msidanganyike mkisikia tumekuja kuboresha sijui sekta ya afya, sijui tumekuja kuboresha mambo ya maji, sijui tumekuboresha nini. Zote ni uongo. Lao ingekuwa kweli, tangia wengine tunakuwa mpaka leo hii, haya matatizo ambayo tunayo yalitakiwa yameondoka. Migao ya umeme ilitakiwa imeondoka, matatizo ya maji yalitakiwa yameondoka, barabara zitakiwa matatizo yameondoka, afya zilitakiwa matatizo yameondoka. Hiyo misaada inafanya nini?
But for the most part, we give repressive regimes money and power and guns to keep that system going.
With all the minerals we have, there is a cap you put. Before my husband became the president of Sierra Leone, Sierra Leone was benefiting. They
Kabla mume wangu kuwa rais wa Sierra Leone, angalia alikuwa anafaidika na nini?
said, what's the word? 0.000.1%.
Hicho ndo Sierra Leone ilikuwa inafaidika kutokana na madini yake, 0.0001%. Unakumbuka kwenye video 1 nikaonesha kwamba ni nini Afrika inafaidika na madini yake, na ule mfumo ambao unasababisha unawezesha mashirika ya nje yachukue madini, yachukue mazao, yachukue na vitu vingine yaende kwenye nchi yao, alafu yanaamua wao kwamba tumepata kiasi kadhaa na tunajisikia kukulipeni kiasi kadhaa. Huu ndo uhalisia. DJ Sma siku zote anakuja na facts zilizonyooka.
What is that?
Have a look at one very important additional statistic with all this export coming from sub-Saharan Africa.
Anasema angalia, pamoja na uuzwaji wa vitu vingi vinavyotoka Sub-Saharan Africa, vinavyotoka Afrika kwenda nje,
How much does sub-Saharan Africa account for in terms of global trade value?
je, wanafaidika nini? Ni thamani gani ambayo inatokana na hiyo export?
We know there are vast resources coming from there, but look at the bottom line in terms of global trade value.
Anasema tunajua kwamba kuna rasilimali nyingi sana zinatoka Afrika, lakini hebu tuangalie value yake kidunia
Look at that.
ni 0.53. Imagine thamani ya mali wote tunajua makampuni ya umeme, copper, cobalt, gold, silver, oil, gas na uranium na makorokoro kibao yanayotoka Afrika, lakini thamani yake ni nini? 0.53.
0.5%, 1975, 0.95%,
Na hiyo ilikuwa 1979,
going down to 0.1,
imepungua mpaka 0.1,
to 1, meaning that with all these vast resources being produced, how much are they getting for it? Nothing.
Kwa ufupi anasema pamoja na malighafi zote ambazo Afrika wanazo na wanasafirisha nje, wanapata nini kutokana nazo? Hakuna. Yaani wanachopata ni kidogo kiasi kwamba unaweza kusema hawafaidiki chochote kutokana na rasilimali ambazo Mungu amezijalia Afrika.
Basically, a company can take as much as $100 million out of the country in terms of minerals,
Anasema kwa ufupi, kampuni inaweza ikachukua madini yenye thamani ya dola milioni 100,
and then they can just give the country $10,000.
alafu wanaweza wakaamua wakaipa serikali dola 10,000 katika dola milioni 100, wanakupa dola 10,000.
Now, what will $10,000 do for our health system? What is $10,000 do for our educational system? And these are the things I believe that are stopping Africa from progressing.
Anasema sasa dola 10,000 itatusaidia nini kwenye elimu yetu? Itatusaidia nini kwenye mifumo yetu ya afya? Anasema hizi ndo vitu ambavyo vinaikandamiza Afrika isiendelee.
We don't have a say. The sense about us celebrating independence, I don't know why we celebrate independence, because we are not free.
Anasema sisi hatuna maamuzi katika rasilimali zetu na madini yetu na mali zetu. Anasema mimi sielewi watu wanaposema tunasherehekea uhuru wetu. Uhuru gani? Anasema mimi siamini kwamba Mwafrika yuko huru.
That is my own take. I'm not speaking also on behalf of the government of Sierra Leone, nor am I speaking on behalf of His Excellency the President. I am speaking as Fatima, as a citizen of a country who believes that things need to change.
Anasema haya ni maoni yangu binafsi. Siongei kuiwakilisha nchi yangu ya Sierra Leone, wala siongei kumwakilisha mume wangu ambaye ndo rais wa Sierra Leone. Naongea mimi kama mimi, anaitwa Bi Fatima, kama mimi Bi Fatima. Na mimi pia nasema haya maneno ninayoongea siongei kuiwakilisha SNS wala kuiwakilisha mtu mwingine yote, ni maoni yangu mimi kama mimi DJ Sma.
Because for Sierra Leone, we now have a president who believes that we cannot wait for other people to come and develop us.
Anasema kwa Sierra Leone naamini kwamba tuna rais ambaye ana mentality au anatafakari kwamba hatuwezi tukasubiri nchi nyingine ije ndio itupe maendeleo sisi.
We cannot wait for another country to come and prescribe how our country should be run or what we need in our country.
Anasema tuna rais ambaye anaamini hatuwezi tukasubiri nchi nyingine ije ituambie sisi tuiendeshe vipi nchi yetu.
You know, this divide and rule, if you're close to China, we will not come to your country. If you're close to America, we will not come to your country. I mean, the fight that is between England, Europe, America, China, Russia is not a Sierra Leone fight.
Anasema hii divide and conquer, kwamba ukiwa karibu na Mrusi sisi hatuji kwako, ukiwa karibu na Mchina hatuji kwako, ukiwa karibu na Marekani hatuji kwako. Anasema ugomvi kati ya nchi hizo za Ulaya, Britain na France na Russia na US, haituhusu sisi Sierra Leone, which is exactly the same, haituhusu sisi wa Afrika. Na ninashangaa sana baadhi ya serikali za nje za Kiafrika zikianza kushabikia mambo ambayo yao kwao kule, ugomvi wao sisi tunaanza kushabikia na kusapoti upande mmoja, na wakati ugomvi wetu sisi huku uwaga hawana time nao.
That's not our problem. We are fighting for our daily bread.
Anasema hayo sio matatizo yetu, hayo ni matatizo yenu. Sisi tunapambania chakula chetu tuishi.
We're looking to have education, just like America. We're looking to have good health facility, just like Europe. We're looking to have governance structure where one single person cannot be the dictator of a nation. That's what we're looking for.
Anasema sisi yani tunapambana kama Waafrika kwa ajili ya afya zetu ziboreke, elimu yetu iboreke, maisha yetu yaboreke.
And in that process, we are going to be allies to everybody who wants us to grow.
Anasema sasa ukishaelewa kwamba sisi tunapambana kwa ajili ya kuboresha maisha yetu ya Kiafrika, tutashirikiana na mtu yoyote ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi tuendelee kuendelea, tupate maendeleo.
But if we now align ourselves with someone, and then this other person now is feel offended that, oh,
Anasema that's not right, sio sahihi.
I am going around the world to see a country that sees Africa not just as an ally of what you'll be getting from us,
Anasema mimi nazunguka nchi nyingi kwa ajili sio tu kwenda katika nchi ambayo inatuchukulia kama mshirika, ambaye wao wanaangalia tunafaidika nini kutokana na mshirika huyu,
but a country that sees Sierra Leone as partners.
lakini of course anaongelea nchi yake Sierra Leone, lakini context yake ni kwa ujumla. Anasema tuna Yeye anazunguka kuangalia nchi ambazo zinaichukulia Sierra Leone kama mshirika, partner,
And treat us with respect.
na wadili na sisi kwa heshima.
You cannot be coming to our country and take everything that will make us develop.
Anasema huwezi ukaja kwenye nchi yetu alafu ukachukua kila kitu ambacho kinatuwezesha sisi kuendelea,
And then you still treat us as inferior people,
alafu bado mnatutreat sisi, mnatuchukulia sisi kama watu wa ovyo, watu wa chini kabisa,
as if we don't know what we're doing.
kama vile hatujui tunachokifanya.
I think that is wrong. We're looking for partners that value us.
Anasema hiyo ni makosa. Sisi tunaangalia washirika ambao wanatuheshimu na wanatuthamini.
People that will come to our country and say, you know what, this country has suffered enough. They need to grow.
Watu ambao watakuja kwenye nchi zetu wanasema no, nyinyi mmeathirika sana, tumekuja kwa ajili ya kusaidiana tukue pamoja. Ila kwa bahati mbaya kwenye hili anaongea emotionally, lakini uhalisia ni tofauti. Respect is not given, respect is not bought. Heshima hainunuliwi, heshima haipewi bure. Respect is earned, heshima hutafutwa, na hakuna nchi yoyote itakayokuja na kusema da, nyinyi mmehangaika sana, ngoja nikusaidieni. Nyinyi mmeteseka sana, ngoja nikuwezesheni. O, nyinyi mnadharaulika sana, ngoja nikupe heshima. Hakuna hicho kitakachotokea. Unatakiwa ujiheshimu wewe ndo utaheshimika. Unatakiwa ujiwekee thamani wewe ndo utathaminika. Kwa hiyo nchi za Kiafrika, na kwenye kauli aliyoitoa hii hapa, mimi napingana na yeye, haitokuja kutokea. Na ndo maana tukiendelea kubaki na mentality hiyo kwamba mtu aje atuheshimu, kwamba mtu aje atusaidie, yani hizo wanaita ndoto za zalinacha. So kinachotakiwa ni kwamba sisi tujiheshimishe, sisi tuwe tuna msimamo, sisi tupambane, ndo tutaheshimika. Bila hivyo haitokuja kutokea. Na ndo maana sasa hivi Mrusi anapata sana support Afrika kwa sababu anakuja kama partner. Na hata kwenye mkutano wa Putin na nchi za Kiafrika alisema sisi Urusi tunaichukulia nchi za Kiafrika kama partners, kama washirika.
We were once the atom of Africa.
Anasema Sierra Leone mwanzo ndio ilikuwa ndo kama nuru ya Afrika.
Every country within sub-Saharan Africa used to come to Sierra Leone for our education.
Anasema katika Sub-Saharan Africa nchi zote zilikuwa zinakuja Sierra Leone kwa sababu ya elimu yao, na ukifuatilia utakuja kugundua kwamba Sierra Leone walikuwa na mfumo mzuri sana wa elimu enzi hizo kabla ya ukoloni.
And why I keep the ideology part there is because we are part of the producers of ideology.
Sasa nini kilichotokea? Anaongelea profesa. Anasema nimeongelea ideology, fikra, mtazamo.
At universities and
Anasema sisi ndo tunaozalisha mtazamo katika vyuo, katika mashule, katika zile taasisi za kimataifa.
academic institutions, we are complicit in this whole enterprise. Okay, so the job of many Western academics
Anasema kazi kubwa ya nchi za magharibi au wataalamu na wasomi wa kimagharibi
is to convince Africans they have to keep doing what they're doing.
ni kuendelea kuwashauri wa Afrika na kuwashawishi kwamba wanatakiwa waendelee kufanya wanachokifanya,
Okay? And to show them it's your fault that you're poor.
na kwamba ni kosa lenu nyinyi wa Afrika, nyinyi ni masikini, nyinyi ndio wenye matatizo, sio sisi ambao tunakunyonyeni na tumekutawaleni na kukandamizeni.
It's not our fault.
Sio kosa letu, ni kosa lenu nyinyi wenyewe,
It's your fault that you're poor.
ni kosa lenu nyinyi ndio maskini. Na hii ni uhalisia. Tukiangalia Waafrika wengi sana tunaamini kwamba sisi Waafrika ni maskini kwa sababu yetu sisi wenyewe. Upande mmoja ni kweli kwa sababu ya kuwa na viongozi waovu, lakini pia ni silaha ya kifikra kwamba sisi Waafrika hatuwezi sisi wenyewe, kwa hiyo ni bora tuwafate wazungu watuwezeshe sisi, tuwasikilize wazungu, wao ndo wanaweza zaidi.
So this is what we do in academic institutions.
And today, what can we be proud of? We cannot talk about education in Sierra Leone
Anasema leo hii kuna kitu gani cha kujivunia Sierra Leone? Hatuwezi tukajivunia kwamba tuna elimu nzuri Sierra Leone,
because they've ruined that for us.
kwa sababu wameibomoa kabisa na kuharibu elimu ambayo ilikuwepo Sierra Leone kabla.
Everything that has empowered Sierra Leone has been ruined.
Kila kitu ambacho kiliiwezesha Sierra Leone kimevurugwa, na sio Sierra Leone, Afrika nzima. Kwenye makala yangu kama hujaangalia, nenda kaangalia, je, demokrasia ndo mfumo sahihi wa kiutawala wa Mwafrika? Nimeongelea kwa undani kabisa na nikatoa historia ya kila aina ya maeneo na mifumo waliokuwa nayo na elimu waliokuwa nayo. Utakuja kugundua kwamba Waafrika kabla ya utawala tulikuwa tuna mifumo ya kielimu iliyo imara sana na bora sana.
And now we have a leader who wants to fix everything. There is a problem.
Umeona anachosema?
Leo hii tuna kiongozi ambaye anataka kurekebisha matatizo, then wanaleta matatizo. Na nchi zote za Kiafrika inapokuwa na ikibahatika kupata kiongozi ambaye ana lengo sahihi ya kutatua matatizo yao, kwa sababu huwezi ukatatua matatizo ya Mwafrika na kumwezesha Mwafrika bila kukata maslahi ya mnyonyaji. Kwa hiyo automatically ukianza kukata yale maslahi ili umwezeshe Mwafrika na umfaidishe Mwafrika, watatengeneza kwamba wewe ni tatizo.
In Africa, you should not have a leader that is assertive, a leader that knows what his people want, a leader that wants to change what is happening. The
Anasema Afrika hutakiwi kuwa na kiongozi ambaye ana msimamo wa kitu gani kinachotakiwa kufanya, ambaye anafanya harakati za kuiwezesha nchi yake, ambaye analinda na kufanya maendeleo ya nchi yake. Hautakiwi na viongozi wa aina hiyo.
moment you have that, it's everyone's target.
Iwapo muda wowote takapotokea mna kiongozi wa aina hiyo, basi kila mtu atamtarget, mashirika ya nje, serikali za nje, wapinzani watawezeshwa wamseme vibaya
And then they find reason to slow you down.
na watatafuta sababu za kukuslow down, za kukupunguza kasi.
They find reason to stop you, and they use that system of corruption. They use corrupt people, they use negative people, they use unpatriotic citizens to come after a government who is doing what is right for a system.
Kwa hiyo hii ni mifumo ipo kote Afrika. Iwapo nchi itakuwa na kiongozi ambaye ni mzalendo, watatumia mifumo kwanza ya kumzuia uchumi wake usikue, hali ya kiuchumi isiwe nzuri, hali ya kimaisha iwe ni mbaya, ili raia wake wamuone ni kiongozi mbaya. Lakini watawawezesha watu ambao ni mafisadi, wapinzani, wamuongelee vibaya pamoja na raia wa ovyo kama walivyofanya kwa Gaddafi.
And the United Nations, definitely, you cannot have 7 countries vetoing everything. When it comes to Africa issue,
Anasema huwezi ukawa na nchi 3 au 5 7 ambazo ndo zina maamuzi ya vitu kwenye mambo yote yanayohusiana na Mwafrika.
it is those 7 countries. Who are the countries that are actually exploiting Africa?
Nasikia anasema na ndo hizo hizo nchi ambazo ndo zinainyonya Afrika, lakini ndo hizo hizo nchi ambazo zina maamuzi ya veto juu ya Afrika.
They're the one who have the veto power to make decision on anything that has to do with Africa.
You really believe you have democracy? Come
Sikia, anauliza hivi, mnaamini kweli mna demokrasia? Na ninashangaa mtu yote ambaye anaamini kwamba Afrika tuna demokrasia.
on. I mean, grow up.
Profesa anasema hebu amkeni, bado mko kwenye usingizi kwamba mna demokrasia.
What we offer to the world, Europe does not have it.
Anasema kile ambacho sisi tunaipa dunia, Ulaya hawana.
What Africa gives to the world, Europe don't have it, America don't have it, Asia don't have it.
Anasema vitu ambavyo sisi tunaipa dunia, MAREKANI hana, Ulaya hana, Asia hana. Na ni kweli,
Because we are not mining in China, we are not doing any mining in America or mining in Europe.
hatuendi kuchimba madini MAREKANI, hatuendi kuchimba madini China, hatuendi kuchimba madini Ulaya.
But they are doing it in every part of Africa.
Lakini wao ndo wanakuja kuchimba hivi vitu katika kila kona ya Afrika.
Not just Sierra Leone, go to Democratic Republic of Congo, go to Botswana, go to Angola, go everywhere there is mineral resources. It is the West and the Chinese who are there.
Kataja baadhi ya nchi, kasema nenda katika hizo nchi, sehemu yoyote ambayo kuna rasilimali, kuna madini Afrika, then ni nchi za magharibi ndo ziko pale na China.
Africa historically, Sub-Saharan Africa has been fundamental to the global prosperity
Anasema Afrika imekuwa ndo msingi wa muhimu sana kwa maendeleo na mafanikio ya nchi za magharibi,
of the advanced countries.
wa nchi ya nchi zilizoendelea.
Okay? And Africa had a role to play. It
Na Afrika ina wajibu wake wa kufanya. Ni wajibu gani? Sikiliza.
has a role as a raw material producer.
Hiyo ndo jukumu ambalo Afrika imewekewa na nchi za magharibi. Kazi yake ni kuzalisha malighafi basi.
We will not allow Sub-Saharan Africa to escape that.
Anasema kwamba nchi za Ulaya hazitoruhusu Afrika ijitoe katika mfumo huo.
Okay, we do everything to keep Sub-Saharan Africa where it is,
Tutatumia kila njia kuhakikisha kwamba Afrika inaendelea na wajibu wake wa kuzalisha rasilimali na madini. Hiyo tu ndo kazi ya Afrika.
also impoverished.
Na tutahakikisha kwamba Afrika inaendelea kuwa maskini.
Africa where it is also impoverished. It's absolutely vital for the prosperity of everyone else.
Anasema ni muhimu sana kwa mafanikio ya watu wengine wote, kwa maana kwamba Marekani na Ulaya na nchi hizo, Afrika ibakie kuwa maskini.
And this means all the economic structures,
Na hii inamaanisha mifumo yote ya kiuchumi,
all the global institutions,
mashirika yote ya kimataifa, IMF, World Bank, UN.
and the economics we teach everyone is all designed to keep Africa exactly where it is.
Anasema na aina ya uchumi tunaowafundisha watu wengine, yote imeandaliwa na imetengenezwa kwa sababu ya kuhakikisha Afrika inabakia ilipo, yani Afrika iendelee kubaki maskini.
And whether it is Europe or US or now China, it's always the same.
Na anasema na kokote itakapokuwa, iwe ni Marekani, iwe ni Ulaya au sasa hivi China, wote wako sawa.
We need Africa to be impoverished because we need
Tunahitaji Afrika iendelee kuwa maskini
those raw materials and we need them dirt cheap.
kwa sababu tunahitaji hizo malighafi na tunazihitaji katika bei ya kutupa kabisa.
I think we need to work toward a future where those industries migrate toward the sources of production.
Sikia jamaa kaongea pointi za muhimu sana. Anasema tunahitaji kuwa na future, mustakabali ambao hizo kampuni zinazotengeneza au hivyo viwanda vihamie katika sehemu ambayo hizo malighafi zinachimbwa. Naomba niulize, nani ambaye alikuwa anawekeza sana nguvu katika viwanda?
So like you could imagine a chocolate industry that's not in Switzerland or Belgium, but it's in Ghana.
Kwa hiyo anasema, anatolea mifano sasa. Best chocolate zinazosifika duniani ni Switzerland, lakini hawalimi kakao. Anasema inatakiwa vile viwanda viwepo Ghana, kwa sababu Ghana ndo mzalishaji mkubwa wa kakao.
No country ever develops without manufacturing.
Profesa anasema hakuna nchi yoyote ambayo inapataga maendeleo bila kuwa na viwanda.
Okay, producing raw materials will not take you anywhere.
Anasema kuzalisha malighafi haitokufikisha popote.
Producing basic agricultural goods will not take you anywhere.
Kuzalisha mazao ya kilimo hayatokufikisha kokote.
And here we see actually raw material extraction has stayed the same. What has caused industry to fall is the fall in manufacturing production.
Anaelewesha, anasema kiangalia Afrika uzalishaji wa malighafi umeendelea kuwa hivi vile vile, lakini hali ya kiuchumi inaporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya manufacturing. Hivi mnakumbuka kuna baadhi ya nchi ambazo karibia kila mkoa ilikuwa ina kiwanda chake cha kusindika nyama, ilikuwa na kampuni yake ya kuzalisha magodoro, ilikuwa na makampuni yake ya katani, ilikuwa maziwa, karibia kila mkoa. Mimi nakumbuka Kenya wakati nasoma kipindi kile udogoni, tuko shule tulikuwa tunaambiwa maziwa ya Nyayo, KCC. Sijui KCC hali yake ikoje sasa hivi, na nchi zingine mimi sijafika, kwa hiyo wanafunzi mnaweza mkaniambia. Lakini miaka ya nyuma Afrika tulikuwa tuna uzalishaji, tulikuwa tuna viwanda vingi Afrika, lakini sasa hivi asilimia kubwa vingi vimekufa kufa.
This is deliberate
Anasema huu ni mfumo umetengenezwa makusudi kuua hivyo hiyo mifumo.
because we will never, as Western economists, as Western policymakers, we cannot afford to allow Africa to industrialize and start producing manufactures.
Anasema sisi kama nchi za Ulaya hatuwezi na hatutoruhusu nchi za Mwafrika wajiendeleze na waanze kuwa na viwanda vyao wenyewe. Na ndio maana kiongozi yote ambaye anaongelea viwanda wote wa Kiafrika lazima apigwe vita.
Okay, so we will do everything to stop that.
Kwa hiyo anasema nchi za magharibi zitatumia nguvu yoyote kuzuia hivyo.
Yes. Or Ivory Coast.
You could imagine, yes, the most famous jewelry stores in the world might be in Cote d'Ivoire. They might be in
Or Sierra Leone. We have the best diamonds.
Anasema mfano Swarovski au baadhi ya makampuni mengine ambayo yanajulikana kwa kutengeneza vitu vya jewelry vinatakiwa labda viwe Cote d'Ivoire au Sierra Leone.
Sierra Leone.
But guess what?
Wanafuse, kuna mtu yote ambaye mpenzi wa movie ambaye ashaangalia Blood Diamond, bonge moja ya movie, Jimin Soo, na hii ndio movie ambayo ndio ilimintroduce Jimin Soo akawa maarufu sana, pamoja na actor wa Titanic, naomba nitajie jina lake hapo.
We have the best diamonds in the world.
Imagine best diamond duniani inatoka Afrika. Mfano Tanzania wana madini ambayo hayapatikani dunia kwingine kote, na kuhakikishia hivi Hivi vitu vingekuwa viko katika nchi za Ulaya, bei zake zisingegusika na ingekuwa ni ghali kushinda vitu vingine vyote duniani.
So I don't know, what do we have in America? I'm just checking so I can, I told you I came here to learn also.
You know, it's, yeah.
Anani anamchaza, anasema hivi MAREKANI mna kitu gani? Naomba uniambie. Kwa hiyo akacheka akasema no, usinicheke, nilikwambia nimekuja hapa pia kujifunza. Kwa hiyo hebu nieleweshe MAREKANI mna kitu gani?
Come on, you can't just be asking me. You give me some information to take home.
Oh, of course, I'd be happy to tell you things. You know, the U.S. makes, we have good beef here.
Beef.
Kwa hiyo pia MAREKANI tuna nyama nzuri ya ng'ombe.
Yeah, we make
Have you tested our cows?
Anamuuliza, je, umejaribu ng'ombe wetu?
computer chips. We've developed the internet. I mean,
Anasema tutatengeneza chip za kompyuta zote zinatengenezwa na gold, zile connectors na vitu vingine, na a lot of components, malighafi zote zinatoka Afrika.
there's lots of innovation. I think normal exchange is normal. People learn from each other. They share products. That's a kind of very normal type of globalization where people have learned from each other. The extractive kind is what we need to move beyond. My aspirations, as I was mentioning to you, is that maybe we could imagine a world where the minerals that are extracted get refined, get processed into consumer products at the sources.
Jamaa kaongea point ya muhimu sana. Anasema natamani na ninajaribu kuvuta picha kwamba madini yanapolimwa, yanapokuwa yanatolewa, yanachimbwa, ndo hapo hapo ndo kuna viwanda vya kuprocess na ku-add value. Kwenye part 1 tuliongelea value addition.
Well, first of all, for that to happen, you have to have energy.
Bi Fatma anasema kabla ya yote, ili hiyo iwezekane unachokisema, inabidi muwe mna nishati.
Now check how many countries actually have energy.
Huyu kaongea point ya muhimu sana, na naomba mwanafunzi yote ambaye anajua, je, kuna nchi yoyote ya Afrika ambayo ina umeme 80% au asilimia kubwa ya raia wake au nchi hiyo ina umeme wa kutosha? Naomba uniambie kwenye comment. Kwa hiyo ameuliza, hebu angalia Afrika umeme, hali ya nishati ikoje
And who gives energy?
na ni nani ambaye anatoa nishati hiyo?
I understand it's complex. You know, it's true. It's complex. It's very difficult. I just don't want to give up on it.
Na kwa mbele jamani bingwa anasema kwa kweli kaulizwa swali gumu sana, lakini akasema naelewa ni ngumu, lakini sitaki tukate tamaa, na hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa.
At the end of the day, like, we're all people. There should be something that good people can do.
Anasema mwisho wa siku sisi wote ni watu, na kuna vitu ambavyo watu wazuri wanaweza wakafanya. Kwanza naomba nieleweke, sijisemi mimi ni mzuri na mapungufu yangu ya kutosha, ila DJ Sma kama DJ Sma kupitia platform ya SnS tunajitahidi kwa sisi uwezo wetu kufungua akili za wengine na wengine, kama ni mashuleni, kama ni wazazi, kama ni viongozi, kila mtu akiplay part yake ndo tutajikwamua pamoja, kwa sababu gari inaponasa vitu vyote kwenye gari vinashirikiana. Engine inatoa power, transmission ina deal na aina ya gia, matairi yana deal na traction, mafuta yanazalisha ile power inayohitajika, steering inaongoza. Kwa hiyo unakuta gari nzima inashirikiana, gari linakwamuliwa lilipokwama. So it's the same thing, kila Mwafrika akiplay part yake tutaikwamua Afrika.
There should be at least one thing that good people can do, no matter where they are, no matter what their position is. There should be at least one thing.
Anasema inatakiwa kwamba kila mtu angalau kuna kitu kimoja tu anaweza akakifanya kwa position yoyote, kwamba kokote alipo, naamini kwamba anaweza akafanya kitu kimoja tu na kuchangia kuikwamua Afrika.
And I'm trying to find out, what would it be? What would we recommend to today's people? What should they do?
Kwa hiyo anauliza ni kitu gani ambacho watu wa sasa hivi tunaweza tukawashauri wafanye.
Let me speak for Africa.
Anasema ngoja niijibie Afrika.
When you come to Africa, ask me what is it that I want.
Anasema unapokuja Afrika niulize mimi ni kitu gani ambacho nataka.
If you ask me what food do you want to eat, I'll tell you I want to eat rice.
Ukiniuliza ni chakula gani nataka kula, nitakwambia nataka kula wali.
But then if you come to Africa and bring me spaghetti and said, I want you to eat spaghetti, that you're imposing on me.
Lakini ukija Afrika alafu kaniambia nataka ule makoroni au tambi, then unanilazimisha nile tambi.
With everything that we have in Africa, for all the people or all the organizations or all the companies that are coming to take from us, for once, see us as partners.
Kwa makampuni yoyote na mashirika yote na wote ambao wanakuja kuchukua kilichopo Afrika, tuangalieni Afrika kama ni washirika, kama ni partners.
For once, treat us with respect.
Deal na sisi kwa heshima.
Bottom line, Sub-Saharan Africa is condemned to this role.
Sasa profesa anarudi anakupiga nondo, anakuambia mwisho wa yote Afrika ndo imefanywa, mfumo umetengenezwa kuhakikisha Afrika kazi yake na wajibu wake na jukumu lake ndo hilo tu. Jukumu gani?
Just the supplier of raw materials,
Ni mzalishaji wa malighafi basi,
not a manufacturer.
sio mtengenezaji, sio mtu wa viwanda.
And you can see now with the weakness in the global economy, it's the emerging markets, that's the red line. It's those countries that are suffering the most, the emerging markets producing raw materials. They're
Na anasema na uchumi wa dunia unapoporomoka ni nchi ambazo zinazalisha malighafi ndo zinaumia zaidi.
suffering the most. And here it translates into their currencies being butchered.
Tunarudi sasa hapo. Na anasema sasa matokeo yake ni kwamba sarafu zao, pesa zao zinaangamizwa. Leo hii nadhani mnajua jinsi sarafu za Mwafrika zilivyodhoofika dhidi ya dola ambayo ndo reserve currency ya dunia na sarafu zingine za kidunia.
Okay, the currencies are collapsing of these countries,
Sarafu ya hizi nchi zinaporomoka.
and many of them are sub-Saharan African countries because it's condemned to this raw material production.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yao ni kuzalisha. Uchumi wenu unaangaliwa na mnazalisha kiasi gani, mnasafirisha nje.
This is basically why. How is it condemned to that? Well, the first and most important is the economic structures.
Kwa hiyo anasema ni mfumo gani ambao unatumika? Anasema ni mfumo wa kiuchumi uliotengenezwa kwa ajili ya kuikandamiza Afrika.
After colonization ended,
Baada ya utawala wa kimabavu kuisha wa kikoloni,
we needed new structures to keep these countries where they were.
tukahitaji mifumo mingine kuhakikisha kwamba Afrika inabaki kuwa pale pale kama ilivyokuwa wakati tunazifanyia ukoloni.
Okay? And the first of those is aid.
Njia ya kwanza kabisa ambayo tulitumia kwa ajili ya hiyo ni misaada.
Okay? We give them aid. Aid for what?
Tunawapa misaada. Misaada ya nini tunawapa?
Actually, we give them aid to keep repressive regimes in power.
Tunawapa misaada ili serikali kandamizi ziendelee kubaki pale.
That's all.
And then help us develop. Because when we're developed doesn't mean you will not do your mining.
Bi Fatma anasema kitu kingine mnatakiwa mtuwezeshe tuendelee, kwa sababu tukiendelea haimaanishi kwamba hamtakuja kuchimba hayo madini.
It just means you'll be changing lives and changing lives in a positive way.
Sisi tukiendelea mtakuwa mmebadilisha maisha ya watu na mmebadilisha maisha ya watu katika njia nzuri.
So by depriving us that development, by depriving us that opportunity for us to be able to be self-sufficient, for me, that is what is wrong.
Anasema kwa kutuzuia sisi tusijiendeleze, kwa kutuzuia sisi tusiweze kujitegemea, hicho ndo tatizo.
And that is why I am not able to stay silent.
Na anasema hiyo ndo sababu ya gani ambayo mimi siwezi nikabaki kuwa kimya.
I salute that.
I salute that, na heshimu hiyo.
I found solutions at several different levels. There's personal participation, so people are accountable, people are responsible for their own countries
Anasema there is personal participation, kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wake ambao anatakiwa afanye ili kuhakikisha nchi yake inajikwamua na inaendelea.
and their own actions for their own governments. That includes people in rich countries. If you don't like what your country's doing,
Sasa unaona jamaa anachokisema, anasema kwamba hiyo inajumuisha pia hata nchi ambazo zimeendelea. Iwapo unaona kwamba hauridhiki na serikali yako inachokifanya,
maybe get out there on the streets and do something different.
nenda mitaani kafanye maandamano kuishinikiza serikali yako. Kama vile sasa hivi kuna maandamano nchi nyingi kushinikiza nchi zao ambazo zinaisupport Israel kwa ajili ya mauaji yanayofanyika pale. Vile vile mnaweza mkashinikiza nchi zenu ziache kufanya ukoloni na kukandamiza nchi za Kiafrika.
If you see people who are being taken advantage of, advocate for them, change the law.
Anasema iwapo mtaona kwamba kuna watu wanakandamiza watu wengine, then watetee, shinikiza sheria ibadilishwe.
If you're working on international projects, respect people in their countries as the source of all the knowledge,
Anasema kama wewe ni mtu ambaye uko katika mashirika ya kimataifa, heshimu watu ambao wako kwenye nchi yao,
and maybe provide resources and advice as requested.
na vile vile iwapo watahitaji msaada wawezesheni.
I think that's good advice.
And I appreciate you sharing it with us.
Thank you.
Well, it might be revolutionary, but I'm going to say it right here.
Anasema huenda ikakaa kimapinduzi, lakini nakisema hapa hapa.
Africans should be in charge of Africa.
Yaani alichokisema, na ndio mimi nimekuwa nakisema siku zote, Waafrika watatue matatizo ya Afrika. Waafrika washughulikie mambo yao wenyewe. Sio nchi za nje ndo zinakuja kututatulia matatizo, sio nchi za nje zinakuja kutuelekeza tuendeshe vipi serikali zetu. Sio sisi tunagombana sisi hapa alafu unaenda kushtaki katika nchi. Nilitengeneza makala ambayo kuna watu wakanisema sana, lakini nabaki na msimamo wangu. Kuna issue ilitokea kwenye mbuga, watu wakaenda kushtaki kule kwenye bunge la Ulaya, nikatengeneza makala, watu wakanisema sana. Sisemi kwamba kinachofanyika ni sahihi au sio sahihi, lakini ninasema kwamba matatizo ya Mwafrika yasoviwe na Mwafrika mwenyewe. Hata kama hatuna uwezo huo, tujifunze mpaka tuweze.
I believe that also that Africans' issue can only be enhanced when Africans decide to do that. They should not allow another person to give them a prescription of how Africa should look like or what we need in our Africa, because we know what we need in our Africa.
Huyu amesisitizia alichokisema mwenzie kwamba naamini Afrika tunatakiwa tuwezeshwe tushughulikie matatizo yetu wenyewe na sio mtu kuja kutuelekeza jinsi gani ya kushughulikia matatizo yetu.
No one will know that better than us. And I think the UN should see Africa as partners.
Na anasema sidhani kama kuna mtu anajua matatizo ya Mwafrika kama Mwafrika, na naamini kwamba Umoja wa Mataifa unatakiwa uiangalie Afrika kama partners.
Confessions of an Economic Hitman
Niliongelea hichi kitabu na ninashauri sana nenda kakiangalia, Confession of an Economic Hitman. Aliandika hicho kitabu, alikuwa anafanya kazi kwenye benki, benki ambayo haijulikani, ipo lakini haijulikani. Benki hii iliundwa katika miaka 1950 huko.
by the IMF, the CIA, and the American State Department.
Iliundwa na watu watatu, CIA, World Bank, benki ya dunia, na State Department. Yani State Department ni kama wizara ya mambo ya nje ya Marekani.
And it had only one job:
Na kazi ya hiyo benki ni kitu kimoja tu,
to lend money to developing countries
ni kukopesha hela katika nchi ambazo zinaendelea.
that were raw material producers
Sio zote, ni nchi ambazo zina malighafi, zina madini,
in order to indebt them.
kwa ajili ya kuzifanya ziwe zina madeni.
Once you are in my debt, I control you.
Anaelewesha kwamba wewe nikiwa na kudai mimi nina kucontrol. Kwa hiyo mnapoona nchi za Kiafrika zinapewa mikopo msichekelee.
And if the president did not accept the loan,
Sikiliza sasa, na kama rais wa hiyo nchi atakataa mkopo huo, watamuua.
they were killed. You see, the lending is also very important to trap the country.
Anasema hii mikopo ni muhimu sana, ni silaha kubwa sana inayotumika kwa ajili ya kuingiza kwenye mtego wa madeni.
It's very important. It's part of that process. Aid, debt.
Misaada na mikopo ni vitu vile ambavyo wanavitumia kwa pamoja.
And they've also done something very, very important.
Anasema lakini pia wamefanya kitu cha muhimu sana,
And that is they have destroyed the self-sufficiency of these countries.
sio tu kuwapa mikopo na kuwapa misaada, bali wameharibu, wamebomoa uwezo wa hizi nchi kujitegemea.
Colonization started it.
Koloni ulianzisha.
Okay, one of the most important things is we destroy food self-sufficiency.
Kitu cha muhimu zaidi ambacho tulikifanya ni kuua uwezo wa hizi nchi kujitegemea kichakula. Kwa kweli mimi sielewi leo hii mpaka ukisikia nchi ya Kiafrika kwamba ina uhaba wa chakula na jinsi Mungu alivyoibariki Afrika na ardhi iliyo na rutuba ambayo watu wanaweza wakalima, nasikitisha sana.
Okay, and the World Bank continued it. They forced most countries to eliminate all food subsidies and food support.
Na World Bank ililazimisha nchi hizi zote kuharibu mifumo yao ya kuwezesha kilimo.
And the only way it can earn the U.S. dollars
Nasikiliza, anaeleza kitu cha muhimu sana. Anasema na njia pekee ambayo Afrika inaweza kuipata hiyo US dollar. Nadhani mnajua kwamba nchi zetu sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana wa dola. Kwa hiyo njia ya pekee ya Mwafrika kupata US dollar ni hii hapa, sikiliza.
is not to be assassinated for growing its own food
Ni kuuawa kwa kulima chakula chake wenyewe
and becoming independent.
na kuwa wanaojitegemea wenyewe.
Okay, because once you don't produce your own food, I increase my control over you.
Kwa sababu gani? Kwa sababu iwapo wewe hauzalishi chakula chako mwenyewe, mimi nazidi kucontrol wewe, nakuwa na nguvu ya ziada ya kukucontrol.
I think the most evil organizations in the world today are the World Bank and the International Monetary Fund.
Profesa Michael Hodgson anasema mimi naamini taasisi ambazo ni ovu zaidi, zenye uovu zaidi duniani sasa hivi ni IMF na World Bank. Naomba nikuulize wanafunzi wa Afrika tunakopa wapi?
Whereas countries that never took IMF support
Angalia sasa, anaongelea nchi ambazo zilichukua na ambazo hazikuchukua support ya IMF.
are always out of balance of payments problems. But the countries that are continuously getting advice and support by the IMF, they're always in balance of payments problems.
IMF, nchi zote ambazo zinachukua misaada cha kwanza na zinafata ushauri wa IMF wa kuongoza uchumi wao, siku zote zina matatizo katika kulipa madeni, siku zote zina matatizo ya kuwa na bajeti ya kutosheleza kwa ajili ya nchi yao. Ndio maana unakuta siku zote unasikia nchi haina bajeti ya kutosha, inabidi tukope kiasi kadhaa kwa ajili ya kufidia bajeti yetu. Lakini nchi ambazo hazifati mwongozo wala ushauri wa IMF haina tatizo hili.
Why? Because that's the way we keep our stranglehold on them.
Anauliza kwa nini? Anasema ni kwa hiyo ndo njia ambayo IMF inatumika kwa ajili ya kucontrol hizi nchi, kuwapa mifumo mibovu ya kiuchumi na kifedha ili waendelee kuwa wahitaji.
And that's what we have done. We have done, the IMF and the World Bank.
Na ni World Bank na IMF ndo zinafanya hii. Anaelewesha hao hao World Bank walivyosababisha ukame na ukosefu wa chakula kwa watu wengi sana Malawi.
But the Malawian finance minister, who was under terrible threat at the time, suddenly broke ranks and he said, well,
Sikiza alichokisema waziri wa Malawi.
you know why we had this famine?
Anasema mnajua kwa nini tuna ukame huu, tuna uhaba huu wa chakula?
Because one of the conditions of the loan given by the World Bank
Anasema ni kwa sababu moja ya masharti ya misaada ya mikopo tuliopewa na World Bank na Benki ya Dunia
was we destroyed all our grain surplus stocks.
ni kwamba tunatakiwa tubomoe na tuharibu chakula chote cha ziada na mifumo yote ya uwezeshaji wa chakula wa Malawi. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wanataka nchi za Afrika ziwe tegemezi.
1970s, the US Senate,
Sikiliza, katika miaka 1970 Senate ya Marekani, ambayo kwa lugha nyepesi bunge ya Marekani,
the US Congress said, we will not allow Latin America to produce their own food.
walikaa na wakaamua wakasema, hatutoruhusu nchi za Marekani Kusini, Latin America, wazalishe chakula chao wenyewe.
We will start a strategy involving the IMF and the World Bank to
Tutaanzisha mkakati ambao utahusisha IMF na World Bank
destroy food self-sufficiency of Latin America.
kwa ajili ya kubomoa uwezo wa kujitegemea kichakula wa nchi zote za Latin America.
Then they will indeed be our true backyard.
Baada ya hapo ndo watakuwa ni majirani yetu kama ua wetu.
And that's exactly what they've done.
Na anasema ndo hicho alichokifanya.
Look at all the Latin American countries. Look at them. They used to be food self-sufficient,
Anasema angalia nchi zote za Latin America kipindi cha nyuma walikuwa wote wanajitegemea kichakula.
but they're no longer food self-sufficient.
Lakini sasa hivi hali sio hiyo.
And this is where I come back to the IMF and the World Bank. You see,
Na anasema hapa ndo naporudi kwa IMF na World Bank.
now they're all into poverty alleviation.
Na sasa hivi ndo wamerudi na fitina yao mpya sasa hivi, upunguzaji na umalizaji wa umaskini.
They want you to concentrate on redistributing income, and it's something nice.
Wanataka uwekeze nguvu katika kutawanya kipato. Na anasema inaonekana kama ni jambo zuri,
But actually, I'm sorry to tell you, that is not what Africa needs.
lakini anasema nasikitika kukuambia kwamba hapana, hicho sicho kitu ambacho Afrika inahitaji.
Africa needs aggressive industrialization.
Anasema Afrika inahitaji mkakati mkali wa viwanda.
Today, I can't open an internet site. I can't open a magazine. I can't open a newspaper without China, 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 China.
Lakini sasa hivi imetengenezwa picha kwamba China ndo mbaya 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 mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa tishio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana uchumi wa viwanda.
And we know what What has built China? It's not socialism or communism, it's capitalism, guys. It's manufacturing, it's production. This is what creates employment. This is what created jobs. I'm not
Na wote tunajua kilichoipa nguvu China ni viwanda na uzalishaji, vinazalisha ajira, vinazalisha kazi, vinazalisha kipato.
now IMF saying, oh, you must concentrate on poverty reduction and income redistribution, as long as we can take you away from industrialization. This is the crucial thing.
Anasema sasa hivi hizi taasisi zinakuja na huo mfumo kwamba kujifanya kwamba ni watu wazuri, sasa hivi inatakiwa tusitawanye hela. Ndio maana nimeongelea hapo kwenye part 1 kwamba unakuta unasikia sijui kuna makundi fulani wanapewa msaada wa kifedha, sijui vijana fulani wanapewa, sijui watu gani wanapewa, sijui mikopo, sijui nini. Unashangaa kuna hela nyingi zinagaiwa gaiwa. As long as hakuna viwanda, as long as hatuzalishi sisi wenyewe, wana fuse. Hii ni part 2 ya part 1. Mmemsikiliza profesa, mmemsikiliza Bi Fatima, mke wa rais wa Sierra Leone. Huwezi kuielewa hii kama hujaelewa part 1, na ukiangalia part 1 utaielewa hii vizuri sana. Huu ndo uhalisia. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section. Vile vile nimeanzisha grupu jipya la WhatsApp kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga. Utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye grupu ile, tuma message kwenye namba hii hapa. Then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.